Kumbe sio kila jaribu unapasa umlaumu Mungu, lakini unapopita kwenye majaribu unapaswa ufahamu, je, hili jaribu nilionalo ni aina gani? Majaribu mengine au ulio nayo ndiyo yamebeba baraka zako. Sema amen. Kuna wewe nakwambia, jaribu unalopitia utakapovuka, historia yako itabadilika hapo hapo. Hautakuwa vile umekuwa tena. Hata kama majaribu yapo, kama jaribu limebeba baraka, Mungu hawezi kuliondoa. Ataliacha akupitishe mahala ila kutoe hapo, akuinue kupeleka viwango vingine. Nataka nikwambie, baada ya huo msukosuko ulionao, utakaposimama na Mungu sawa sawa, watu watajua hakika wewe si mtu wa kawaida. Nataka nikwambie, Mungu amekushika mkono kwenye msukosuko ulionao. Petro alipotaka kuzama, Yesu akamshika mkono. Hata jaribu ulionalo wewe, tambua kwamba Yesu Kristo amekushika mkono, hata kama umuoni kwa macho, lakini tambua hata kuacha uangamie, maana amekushika kwa mkono wake. Nasema tena, amekushika kwa mkono wake. Wako walioko pembezoni wanatazama kama utavukaje katika mapito yako, katika majaribu yako, na wengine wanasema maskini huyu mama, wanakuonea huruma, lakini hawajui una mtu wa kipekee ambaye amekushika kwa mkono wake. Biblia inasema amekushika kwa mkono wa kuume. Manake mahali ulipo uko salama, japo unapitia mambo ya aibu, mambo magumu, mambo mazito, mambo ya kufadhaisha, mambo ya kudhalilisha, lakini cha msingi wewe mshike Yesu sawa sawa, usimtende dhambi. Jaribu hilo ulionalo, hauko peke yako, yuko Bwana mabwana amekushika kwa mkono wake, na utavuka, na utavuka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa changamoto zako, bila yeye kutushika hatuwezi. Yako mazingira tunapitia, bila Mungu kutushika hatuwezi. Lakini kwa sababu ametushika tunaweza. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye. Kwa hiyo watu wanaokuhurumia hawajui hauko peke yako, yuko aliyetushika kwa mkono wake. Sema amina. Sema amen. Mkono wa mwanadamu una mapungufu. Hata kama mjomba wako, mume wako, kaka yako angekushika au bosi wako, huyo hawezi kushika. Kuna mahala atakuacha peke yako. Lakini yuko mtu wa ajabu ambaye huyo ametukusanya hapa. Huyo aliyetukusanya hapa, mkono wake haupungukiwi na chochote. Katika shida na mateso na hali zote, yeye akikushika utavuka salama. Nami nawaambia asubuhi ya leo, tunaye Yesu Kristo ametushika kwa mkono wake. Na nawatangazia kwamba tutavuka salama kwa jina la Yesu. Hata kama amesema utakufa, wewe mshikilie Yesu, mng'ang'anie. Amekushika kwa mkono wake, hautakufa, utavuka salama.